Ni ligi kuu nchini Kenya mubashara hii leo kutoka uwanja wa Ulinzi Sports Complex. Wapo nyumbani wanajeshi wa taifa, mabingwa mara nne Ulinzi Stars dhidi ya Kogalo, mabingwa mara 21 leo, wakiongozwa na FIFA referee Isaac Hamisi kwa mgaragazano huu wa leo kuzimba nyimbo za kuisifia timu yao pendwa kabisa ya Kogalo. Kikosi cha Ulinzi Stars chini ya mwalimu Stephen Ochola akishuka na mfumo wa 4-2-3-1, naye pia yupo tayari kutafuta ushindi wa tano wa Ulinzi msimu huu. Mkondo wa kwanza alitoa sare, atapata nini mkondo wa pili? Stephen Ochola. Pilato wakati Isaac Hamisi atakuwa anasaidiwa na Emmanuel Muyelele kutoka kaunti ya Mombasa. Omeno, kamishna mchezo ni Dorcas Mora. Upande wa kikosi cha Charles Akonnor, mfumo wa 4-3-3, langoni Bano Mondi ya uangalizi wa raia wa Ghana, mzaliwa wa Nungwa kule, ametimiza mwaka 52 siku ya Alhamisi. Ni Charles Akonnor kienda kurusha. Samuel Kapen atairusha mithili ya kona, ana uwezo mkubwa wa kurusha mpira. Samuel Kapen atairusha mithili ya kona, kwenda kuirusha Samuel Kapen anairusha ndani huku, nafasi nzuri amekataa Sylvain Rix Omondi, nafasi anakataa tena Sylvain Rix Omondi. Wametengeneza nafasi kutokana na mpira wa kurusha. Chupu Ulinzi Stars alienda kuruka juu pale, Beneza Sifua ameinasa Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Sharif anaingia ndani, anasema nini? Bildad Abonga Junior alicheza madhambi bila kupepesa jicho. Isaac Hamisi anaisema iweke penalti hapo, anateta Miguel Osotsi. Ilianza naye Sharif Musa akamtoka pale Bildad Abonga Junior ambaye aliishia kumsukuma na kumnyima nafasi ya kusogea. Au atampisha Enoch Morrison Black Star. Penalti yao ya mwisho alifunga dhidi ya Mathare United, itakuwa ni Black Star again. Magoli mawili mpaka sasa Enoch Morrison dhidi ya Sylvain Rix Omondi. Enoch Morrison Black Star. Enoch Morrison ameanza mapema kweli kweli. Birthday boy Charles Akonnor alisema ana siri leo. Chini ya dakika 9 wapo mbele Kogalo Nyamnyam. Penalti safi kabisa iliyochezwa naye Black Star Enoch Morrison akipachika goli lake la tatu la msimu na kuwapa na makosa ilifanywa naye Bildad Abonga Junior kuweza kumchezea ndivyo sivyo eneo la 18. Black Star, mpira ulienda maeneo ya Lang'ata huko, wakati kipa Sylvain Rix Omondi akiruka kuelekea maeneo ya Rongai. Enoch Morrison anawapa goli la kwanza Kogalo. Tuga na Tusker anaileta ndani, Mushiri kichwa, kind of target, nasema ni kona. Alichonga Boniface Mushiri akaicheza kichwa, anasema ulibabatiza kwani. Jackson Juang inaletwa ndani na kataa Sylvain Rix. Fantastic save yake Sylvain Rix Omondi. Alicheza kichwa Enoch Morrison, lakini nazihitaji alama tatu. Vijana wa Kogalo, Patrick Sombe Ekanjum, Patrick amekataa, bado anarudi Kogalo. Sharif Musa Sirengo Ramadhan, Sharif hatimaye anafunga. Imekuwa ni muda sana. Patrick Sombe Kanjum anajisafisha baada ya kuwachafua Ulinzi Stars.
Wengi waliuliza mbona afungi, lakini siku yako ni siku yako tu. Nguvu mpya Patrick hatimaye anafunga ndani ya uzi wa Kogalo ligi kuu msimu huu. Kazi kubwa yake Sharif, finishing yake Patrick Essombe, baada ya pasi tamu kabisa ilimaliziwa naye superstar Patrick Essombe Kanjum. Kazi kuntu kabisa ya Sharif Musa, umaliziaji wake Patrick Essombe anajisafisha baada ya kuwachafua ulinzi, hatimaye anafunga goli la ligi. Patrick kwenda kuirusha tena, anairusha ndefu Kapen Essombe, Sharif ni show yake Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Sio kwamba amefunga Ramadhan tu, lakini anawafunga tena Ulinzi Stars. Oh, amenyanyuka Patroneli Udewalo. Show yake Sharif Musa Sirengo leo. 1, 2, 3, ndani. Vibe lao lipo juu sasa. Magoli matatu ya Kogalo. Afande wa mchongo anashangilia na hatimaye anapata goli lake. Teknik maridadi kabisa, alijinyosha na kuificha mali kambani baada ya kuandaliwa na Patrick Essombe. Teknik maridadi kabisa, teknik maridhawa kabisa, akauficha Sharif Musa Sirengo Ramadhan. 1, 2, 3, nazificha huku. Ni show yake Sharif Mondi leo. Boniface Muchiri BM10 kwenda kuchonga kona, kona yao ya pili Ulinzi Stars, najazwa ndani. Oh! Edward Odhiambo, kichwa kama mkuki, ilikuwa ni kichwa kama mkuki yake Edward Odhiambo ambaye naye pia ni super sub, alienda juu angani akaicheza kichwa mpaka wanapata moja Ulinzi Stars. Na wakati huo Pilato wakati FIFA referee Isaac Hamisi anazimaliza 90 za leo. Kogalo Charles Kwablan Akono, coach CK Akono amezipata tatu za leo. Patrick Essombe Kanjum hatimaye anafungua kaunti yake msimu huu akivaa uzi wa Kogalo. Pata zote tatu Kogalo. Wametoka kapa Ulinzi Stars. Edward Odhiambo alipata goli, kwani goli la kufuta machozi tu. Imemalizika kutoka Ulinzi Sports Complex. Wametamba Kogalo, imekuwa ni Operation Linda Gap, wamefaulu ndani ya ardhi ya Ulinzi Stars. Final score, Ulinzi Stars goli 1, Gor Mahia magoli 3. Dakika zote 90 umekuwa na Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.